Kwa mtu yeyote ambaye amenifuatilia kwa takriban miaka 20 anajua kwamba mimi huwa nazungumza kinachostahili kusemwa, kiwe kibaya kiwe kizuri, kama kinastahili kusemwa huwa nakisema.
Mheshimiwa Tundu Lissu ana matumaini makubwa sana ya kuchukua nafasi ya uwenyekiti. Sasa je, hiyo nia alionayo na matumaini makubwa sana alionayo ya kumshinda Mheshimiwa Freeman Mbowe ni kwa sababu ya tamaa zake binafsi ama ni kwa sababu ana uchungu wa kukiongoza chama vizuri?
Kwa hiyo kwamba upole manake ni nini? Upole manake ni kuacha kusema yanayohitaji kusemwa ili kumpendezesha nani, kumridhisha nani, unanifahamu?
Kwa sababu ukiangalia nia yake unaona kabisa kwamba ni mtu ambaye ukiangalia ndani unamuona ni kama vile ana uchungu, kama vile ana uchungu.
Kwa hiyo msimamo wangu ni ule ule wa miaka yote. Kama kuna kitu cheusi siwezi kukiita cha blue blue, unanifahamu eh?
Ana uchungu. Hivi karibuni wamekuwa wakirushiana maneno ya hapa na pale, wakikosoana maneno mengi ya hapa na pale.
Kwa hiyo sio kitu cha ajabu, sijabadilika hata kidogo. Nashukuru umeuliza hilo kwanza, na hili niliseme kwa masikitiko, kwa sababu si jambo zuri kusema mwenyekiti amesema uongo.
Ukiangalia vizuri unaona hapa kuna kinyang'anyiro ambacho sio cha kawaida. Kwa hiyo mi niseme tu kwamba kama nia yake ni nzuri,
Kwenye hili amesema uongo. Tulikutana kwa siku tatu hapa Msimbazi kanisani, tukipatanishwa, tukizungumzwa juu ya hiki kinyang'anyiro.
itakuwa vizuri sana, kwa sababu ukiangalia namna ya chama pinzani kilivyosimama unaona kabisa kinakwenda kupotea, kwa sababu kuna migawanyiko mingi sana ya viongozi wa hiki chama.
Na kwa siku tatu zote mwenyekiti alisema yeye hajaamua kugombea nafasi yoyote.
Kuna migawanyiko, kuna vikundi vya hapa na pale. Unaona kabisa kwamba walio wengi wamekaa kwenye hicho chama kwa kimaslahi.
Kwa siku tatu. Katibu Mkuu John Mnyika ni shahidi. Nisiseme mwingine aliyekuwepo, lakini niseme tu Katibu Mkuu John Mnyika ni shahidi.
Najua kila mmoja huwa hakai mahali ambapo hapana maslahi, lakini kuna wale ambao wana uchungu na chama na kuna wale ambao kabisa dhamira yao ni njema kuhakikisha wanaleta mabadiliko, wanaleta ukombozi,
Kwa siku tatu tukizungumzwa pamoja, mwenyekiti hataki mimi nitie nia, lakini vile akiulizwa wewe, anasema mimi sijaamua. Kwa siku tatu.
wanasimamia katiba vizuri.
Sawa sawa. Sijawahi kuzungumza naye chochote nje ya hapo.
Kitu pekee ambacho Mheshimiwa Tundu Lissu amekuwa akimshutumu
Chochote nje ya hapo. Unanifahamu?
Mheshimiwa Freeman Mbowe ni kwamba kitu cha kwanza ni mbinafsi.
Kwenye hizo siku tatu baada ya mazungumzo, mimi nikaambia sasa mheshimiwa unasemaje?
Kitu cha pili anachosema ni kwamba amezeeka, amekiongoza chama kwa muda mrefu sana.
Mwafaka ni nini? Nikasema kwangu mimi swala la kuokoa hiki chama huko tunakoenda sio kuzuri.
Sasa kilipofikia chama kina uwezo wa kutoa viongozi wazuri ambao wanaweza wakakisimamia vizuri, si lazima yeye.
Mimi niko tayari nigombee wenyekiti wa chama, urais nimwachie Mungu. Akakataa kata kata.
Sababu ukiangalia historia ni kwamba hiki chama kilikuwa ni cha baba mkwe.
Shahidi ni John Mnyika, katibu mkuu. Kwa hii habari kwamba mimi nataka vyote siridhiki, narudia tena, si kitu chema kusema mwenyekiti amedanganya.
Kilikuwa ni cha baba mkwe kama sijakosea, ambaye ni Mheshimiwa
Kwenye hili amedanganya. Amekataa nisigombee wenyekiti, amekataa nisigombee urais.
nani mzee nani yule mzee nani anaitwa.
Yeye anasema yeye hajaamua.
Kwa hiyo ni chama ambacho ukikiangalia vizuri, Mtei ya mzee Mtei, ukikiangalia vizuri hiki chama wanasema kama Mbowe ataendelea kukiongoza, mbona anakiongoza kifamilia sana?
Unanifahamu? Inabidi tuangalie kwanza, tupime upepo, tufanye nini, ila yeye hayuko tayari. Yeye hayuko tayari kwa siku tatu.
Anakiongoza kifamilia, na chama sio familia.
Kwa siku tatu. Mnanifahamu? Na nasikia huko anasema sasa walipelekwa kwa viongozi wa kidini.
Chama ni watu wachache ama watu wengi ama watu fulani ambao wamekuja kuunda sera za pamoja kwa ajili ya taifa lao.
Niliitiwa viongozi watatu wa kidini, nimekutana na mmoja tu.
Wamekuja kuunda sera za pamoja kwa ajili ya kukomboa taifa lao.
Hawa wengine kwanza nilipokubali tu kukutana nao aka lose interest.
Sasa
Nani
Mheshimiwa Tundu Lissu anadai kwamba
aliitisha hii mikutano ya viongozi wa kidini na kwa sababu gani?
kuna mambo si mazuri ndani ya chama.
Nilipigiwa simu nikaambiwa, mheshimiwa, tungependa tuwakutanishe tuwazungumze.
Kwa hiyo ameona ni wakati sahihi wa kuweza kusimama kuhakikisha anakiongoza chama vizuri.
Baadaye nikajua yeye ndio aliyekwenda kuomba hiyo mikutano.
Lakini kuna mambo kadhaa ambayo waandishi wa habari hapa
Hii ni baada ya kutangaza nia kugombea.
Wala sijagombea.
walikuwa wanajaribu kumuuliza kuhusiana kwamba sasa nani atakuwa mgombea urais, kwa sababu sisi tumezoea tokea umetoka Belgium, tokea umepona, ni wewe tulikuwa tunakutarajia usimame kwenye kinyang'anyiro cha urais.
Harufu tu imetokea kwamba nagombea. Si unajua niliwekewa mgombea. Sasa mimi nishindane na Ezekia Wenje. Sasa shindana na aliyemtuma. Na
Kwa nini unasema Freeman ndo alimtuma Ezekiel?
Akasema yeye kipaumbele chake sio kusimama kwenye urais.
kwa sababu najua hiyo. Kwa sababu najua hiyo. Alimtuma yeye.
Lazima chama kikiwa na nguvu kina uwezo wa kuleta matokeo mazuri.
Sasa nilivyosema tu kwamba sasa nagombea kwake.
Chama kikiwa na nguvu kina uwezo wa kusimamisha mgombea na watu wakamuelewa. Lakini kama kuna uongozi wa chama hautakuwa imara, ni kumaanisha hata mkisimamisha mgombea hawezi kuwa na mvuto, kwa sababu tayari chama kitakuwa kimepotea.
Sasa mimi siwezi nitashindana na mtu aliyemleta Abduli kwangu. Mtu aliyeniambia amepewa hela na Abduli na mamake, mimi nitashindana naye? Na nitashindana na huyo aliye.
Anasema chama hakina umoja, chama Kina migogoro mingi, chama kinaonekana ni cha kifamilia.
Baada ya hapo Ndio nikapigiwa simu na viongozi watatu. Mmoja kapiga tarehe 16 Novemba, wa pili akapiga tarehe 18 Novemba, watatu akapiga tarehe 20 Novemba, siku mbili mbili, na wote wananiuliza uko tayari tukutane na mwenyekiti?
Ndio maana utaona tayari viongozi, baadhi ya viongozi wameanza kukihama chama. Ukiangalia kulikuwa na Mheshimiwa Peter Msigwa, yeye mapema kabisa aliamua kutoka kwenye chama cha Chadema kwa sababu ya haya haya ambayo Mheshimiwa Lissu anayasema.
Nikamwambia ndio, niko tayari. Unanifahamu? Nimekutana mmoja tu kati ya hao, na huyo ndio nilimwambia mimi niko tayari kugombea uwenyekiti, urais nimwachie.
Kwa hiyo lazima, anasema lazima atokee mtu mwenye uchungu na chama kwanza.
Akakataa kata kata. Anauliza hey, wewe unataka? Sasa mimi sijaamua.
Sio kutengeneza mifumo ya kupiga hela, sio kutengeneza mifumo ya kurithishana, sijui kama yeye alirithi kutoka kwa baba mkwe basi na yeye atengeneze mfumo wa kurithisha mtu ambaye ni wa familia.
Ndio alikuwa anaandaa yale mazingira ya kulazimishwa. Wanachama wa Chadema watapiga kura tarehe 21.
No, kuna watu wenye uwezo pale Chadema ambao wana uwezo wa kusimama, na anasema huu ndio wakati sahihi wake wa kuweza kusimama.
Hao ndio watatuamua. Na mimi tumaini langu ni kwamba wanachama watatuamua katika uchaguzi ulio huru na wa haki na usiokuwa na mizengwe.
Lakini ninukuu maneno ya Mheshimiwa Tundu Lissu hapa. Kuna maneno alikuwa anayasema kwamba waliitwa baada ya kuona bato limekuwa kubwa, inaonekana Mheshimiwa Freeman Mbowe aliweza kutafuta ushauri wa mababa wa kiroho, I mean kwamba wachungaji, watumishi wa Mungu, ili waje wawakalishe, waweze kupatana kwamba nani atasimama kama mwenyekiti na nani atasimama kama mgombea urais.
Timu yangu imefanya kazi kubwa sana, wamefanya kazi nzuri sana, na kwa kazi walioifanya tunajua tuna kura ngapi kila jimbo, kila wilaya,
Ukiangalia vizuri hapa inaonekana yani issue ya ugombea urais ni kama ni issue ndogo sana, kwa sababu kila mmoja ukimwambia asimame anakataa.
kila mkoa, kila kanda. Tunajua tuna kura ngapi, ni za kina nani. Unanifahamu?
Anakataa, anasema mimi sitaki urais.
Timu yangu wamefanya kazi nzuri sana. Sasa hawa wanaosema mimi naungwa mkono mitandaoni, mimi ningependa waendelee hivyo hivyo, waendelee hivyo hivyo.
Sasa sijajua wameshamulika mbele kwamba wakaona kwamba hakuna ushindi ama hakuna so watu kila mmoja ameangazia uwenyekiti.
Mimi sio mwenyekiti mwenza, ni kweli. Chama hiki kina mwenyekiti mmoja tu. Kina makamu mwenyekiti wawili, mmoja wa upande wa Tanganyika, mwingine upande wa bara.
Ameangazia uwenyekiti, lakini inaposemekana kabisa kwa taarifa za ndani kwamba Mheshimiwa Freeman Mbowe hataki Tundu Lissu agombee nyadhifa yoyote, zaidi zaidi abaki pale pale kwenye cheo chake cha umakamu na atulie.
Mimi ni makamu mwenyekiti wa Tanganyika, sio upande wa Zanzibar. Na sijawahi kujifanya kuwa mtu mwingine zaidi ya makamu mwenyekiti bara.
Hataki agombee cheo cha uwenyekiti wala cha urais. Yeye ana mtu wake, nafikiri ana mtu wake, kama sio yeye basi ana mtu wake, maana anadai yeye hataki kabisa Mheshimiwa Tundu Lissu aweze kusimama.
Nimekalia nafasi ya mwenyekiti kipindi ambacho mwenyekiti alikuwa gerezani. Ndio kazi ya mwenyekiti, ya makamu mwenyekiti.
Lakini Tundu Lissu yeye yuko tayari kumwachia urais Freeman Mbowe aweze kusimama na yeye aweze kufanya nini?
Unakaa pale mwenyekiti asipokuwepo, na mahali siku zingine ambazo kwa sababu hii au ile hakuweza kukalia hicho kiti, nimekalia.
Aweze kusimama uwenyekiti. So ndugu zangu, hayo ndio yanayoendelea katika Chama cha Demokrasia na Maendeleo, Chadema.
Hiyo ndio kazi ya makamu mwenyekiti. Hii ya kusema najifanya mwenyekiti wala ni maneno tu.
Kuna mambo mengi sana. Kwa hiyo ni vizuri, hichi ni chama chetu, CCM ni chama chetu.
Kwa shughuli zote za chama zote ambazo nahitajika kuzifanya tazifanya zote.
Ni vizuri kuombea uchaguzi wa mwaka huu wa 2025 ili Mungu aiponye nchi, Mungu aweze kuibariki Tanzania.
Unanifahamu? Sasa
Yote haya wanapigania ni kwa sababu ya kuitakia Tanzania mazuri na kuona kwamba maendeleo yanatokea.